Fanya unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza.
Ulikuwa unapitia changamoto gani? Na je, Bwana amefanya nini katika maisha yako? Karibu sana Mary.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza tena sauti kwa ushindi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mary Pasco Bizoza. Nipo G12 Mbezi Beach A. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko mbele ya madhabahu hii nikimshukuru Mungu sana. Manake toka nimeokoka, toka nimekuja kwenye madhabahu hii, Mungu hakuwahi kuniacha. Amekuwa akisimama na mimi sana.
Ndio.
Japo nilikuwa najiona ni mgeni katika wokovu, sijui kuomba, lakini Mungu hakuwa anafikiria hivyo. Katika familia yangu nimeokoka peke yangu.
Jamani, mtukuze Bwana Yesu kwa haya makofi. Manake wewe ulikuwa Msilamu au ulikuwa ni mtu wa namna gani?
Abe?
Wewe kwa sababu wewe umeokoka katika familia, ilikuwa Wakristo au ni Waislamu?
Ya, nilikuwa Muislamu kabisa na nimesoma Qur'ani.
Jamani, makofi yako, mmempiga Bwana makofi ya shangwe. Mungu anajua walio wake. Yes, karibu tena mtumishi wa Mungu.
Familia yangu ilikuwa ni ngumu sana kuelewa sehemu nilipoingia, lakini mimi nilikuwa naelewa kwa sababu aliponitoa Mungu ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kumfuata yeye aliyenikomboa.
Asante sana. Baada ya hapo naona hapo umeandika ulikuwa unapitia changamoto ya magonjwa, hofu katika familia yako, na Mungu akakutendea.
Kabla sijaokoka nilikuwa nasumbuliwa na vidonda tumbo. Almost miaka 7 nilikuwa napita changamoto kama hiyo. Lakini nilipookoka ikawa pia inanisumbua. Nikasema hapana, kwa mtu wa imani hawezi kuwa dhaifu.
Yes.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu, nimesoma habari zako, nimeona ukitenda kwa watu wengine. Kila anayekuamini sijawahi kumuona akiwa dhaifu wala akiwa anaumwa. Why leo kwangu inakuwa hivi? Kwa hiyo nilikuwa naongea na Mungu maswali magumu sana, maana nikiamini kwamba ambaye ameokoka, ambaye anamwamini Mungu hawezi kuumwa, hawezi kuwa dhaifu kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo juzi lakini niliomba katika roho, nilimwambia Mungu maswali magumu sana.
Yes.
Niambia Mungu, kama nilivyokusoma unaponya, Mungu unaokoa, jidhihirishe leo. Miaka 7 nilikuwa nikiteseka, sitaki kuona tena, iwe ni mwanzo, iwe ni mwisho siku ya leo. Mungu ninaomba kama uliponya, nimesoma uliponya, ulifufua, ulifanya mambo mengi ya ajabu na ni makubwa pia.
Yes.
Mungu ninaomba leo usimame, jidhihirishe ule ukuu wako leo kwenye maisha yangu. Iwe ni siku ya mwisho ya hii changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo nikaongea na Mungu sana. Nikamwambia Mungu hata jua lisichomoze, yaani likichomoza jua nipo katika hii hali, siwezi kukuamini tena, maana ni Mungu ambaye nakuona unaponya.
Yes.
Mungu alisimama, ni mwaminifu.
Yes.
Inafika asubuhi anachomoka ni mzima kabisa, mpaka sasa nimesimama ni mzima.
Haya makofi yamefika tu kwenye ngazi ya kwanza. Tukuze Bwana kwa makofi ya shukrani zaidi katika jina la Yesu. Ndio.
Lakini katika changamoto nilikuwa napitia, nilikuwa niko kwenye ile hali sikuwa naweza kusimama wala kuongea. Mungu alinipa maono kwamba baba ndo anatakiwa aje aniombee.
Yes.
Lakini nikamtafuta baba, alikuwa yuko busy anaandaa kile kitabu cha maombi ya siku 21. Kwa hiyo sikuweza kumpata kwa simu. Kwa hiyo nikisema sawa Mungu sijampata, lakini nasimama, nitakapompata atakuja kuendelea, lakini mimi ni mtumishi wako, lazima nisimame. Nilisimama nikaomba na Mungu alinitetea.
Maana yake tu ni kwamba alikuwa anataka kuonana na mchungaji wetu, lakini achukuliwe Mungu. Alipokuta baba yuko busy, akakumbuka kwamba hii madhabahu Ni madhabahu, nikigusa tu hii madhabahu au nikikaa kwenye kiti, utukufu inashuka juu yangu na uponyaji tunaona kwa binti huyu katika jina la Yesu.
Jambo lingine napenda kumshukuru Mungu katika mwaka 2020 ni jambo ambalo ninamshukuru Mungu sana, maanake ni jambo ambalo nilikuwa namuomba Mungu sana. Kama nilivyosema kwamba katika familia yangu niliokoka peke yangu. Ilikuwa ni ngumu kwa wale watu kama mimi nilivyokuwa nawaza, kumbe Mungu alikuwa anawaza vitu tofauti ninavyowaza mimi.
Ndio.
Mawazo ya Mungu hayachunguziki.
Yes.
Kwa hiyo siku babu yangu alifariki, nilimwambiaga mama na baba, nilikuwa nimefiwa naelekea Moshi. Toka nimetoka Moshi nimekuja Dar, sikuwahi kwenda na miaka 3. Kwa babu yangu alikuwa anaumwa, ndio mlezi wangu, alikuwa anaumwa, sikuwahi kumuona kwa miaka 3. Na Mungu hakunipa kibali cha kukanyaga kule kwenda kumuona mpaka anakufa.
Yes.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu, sijamuona anaugua. Kwa hiyo ninaomba Mungu na shauku yangu babu yangu aokoke.
Hallelujah.
Yaani kwenye familia yangu kila aliyekusudia aokoke, naomba aokoke.
Yes.
Kwa wakati babu akiwa kwenye hali ngumu, siku ambayo alikufa, lakini kabla hajafa ilikuwa ni kama saa 1:30. Saa 12 ile nimelala, nilikuwa nimelala nimepumzika.
Ndio.
Nikasikia sauti ndani yangu inaniambia, muongoze babu yako sala ya toba.
Hallelujah.
Nikasema nitawezaje na wakati babu haongei, hawezi kujibu yale ambayo nitamuongoza. Nikasema hapana, madam ni Mungu amesema, maana anajua njia. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, naingia kwenda kumuongoza. Naamini wale kule hawatanielewa. Wataona ni chizi, yaani karibu babu haongei. Kwa hiyo nitaongea na mtu ambaye haongei, lakini nikamwambia Mungu, naamini roho yake ipo hai.
Yes.
Roho itajibu. Kwa hiyo naomba Mungu fungua moyo wake, nitakachomuongoza akijibu rohoni mwake.
Ndio.
Madam ni wewe umesema, naamini kuna kitu umekiandaa kwa ajili yake.
Ndio, baada ya hapo
Nikaamka pale nilipolala, nikapiga simu Moshi, nikampigia babangu, nikamwambia shangazi yangu kwanza, nikamwambia naomba niongee na babu.
Ndio.
Walicheka. Nikamwambia hapana, si haongei, alafu mnasema hanikumbuki, lakini ulimwengu wa roho ni halisi sana, atanielewa tu, mwekeni simu sikioni.
Yes.
Nikapiga simu, aka simu sikioni, nikamuongoza sala ya toba.
Yes.
Nikamuongoza sala ya toba. Baada ya hapo nikamuombea.
Ndio.
Nilivyomuombea, wakati nafanya yale yote nashuhudia babu anakufa, lakini nilikubali kuongoza sala ya toba, lakini nilikataa kukubali kwamba atakufa.
Yes.
Lakini nikasema anyway, nikakata simu. Ilikuwa saa 1:30, saa mbili na kamili au na nusu hivi babu anafariki. Nilifurahi manake Mungu alisikia kilio changu.
Yes. Makofi ya Bwana, makofi kwa Bwana Yesu. Maana yake amemuongoza sala ya toba, na alipofariki anajua kwamba yale maombi niliyoomba tayari Bwana amemfuta katika kitabu cha hukumu na amerekodiwa katika kitabu cha uzima. Makofi ya uchoyo, shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya furaha. Baada ya hapo,
Niliumia kama binadamu kwa sababu sijamuona kwa miaka 3, lakini nilifurahi manake nitamuona mbinguni tena kwa baba, manake ameshaokoka, nitaonana naye tena mbinguni.
asante.
Pia Mungu alitenda, manake kama mnavyojua katika mwezi wa 12 watu walikuwa wengi wanaenda Moshi, usafiri ni mgumu. Kwa nauli ilikuwa ni kwenye 30 saa sita labda kupanda juu.
Ndio.
Lakini naamini kwenye babu alipofungua lango, babu kuokoka, na alifungua lango la mimi kufika kwenda kumzika babu.
Yes.
Usafiri ulikuwa ni mgumu, nilipiga simu kila mahali, magari yote, viongozi wa magari nilipiga, sikupata gari. Lakini nakumbuka saa 9 usiku nilipigiwa simu na kakaangu ambaye sijasema kwa muda mrefu sana.
Yes.
Akaniambia tunaenda Moshi. Nikamwambia ya, lakini natamani kwenda lakini sina gari, nilikuwa nisha give up muda huo. Akaniambia na siti 2 nimepata, twende kesho. Nilimtukuza Mungu, nikasema Mungu ni wewe umetenda, kwa sababu nilifanya kila njia kama binadamu nilishindwa.
Yes.
Sikupata usafiri, nikasema basi sitamwona babu akizikwa, nitaenda kumuona akiwa kaburini, japo nafurahi ameshaokoka. Asubuhi naenda kwenye gari, kitu ambacho watu hawakukiamini. Nafika kwenye gari, Ubungo nzima nilipakia kwa 20,000 tu, wakati magari usafiri ulikuwa unasumbua, magari yalikuwa yamepanda bei.
Oh. Maana yake madhabahu hii ni madhabahu inayotofautisha.
Utakapokanyaga tu madhabahu haya, unapokiri tu yale yanayotoka, Mungu anaenda anageuza mateka yako katika jina la Yesu.
Nafika nipo sehemu nakaribia kufika, walitakiwa wazike saa 10, lakini nikamwambia Mungu, unajua jinsi gani babu yangu sijamuona saa akiwa mzima, na natamani hata nimuone akiwa vile amelala, hata nimuone. Naomba Mungu simamisha kila kitu anisubiri mimi nikamuone mara ya mwisho. Ilikuwa saa 10, muda ushapita, anatakiwa waende wakamuoshe wamzike. Lakini nikamwambia Mungu, nakuachia wewe, sina cha kusema mbele yako zaidi, nakuachia wewe. Huwezi amini, Mungu alistopisha kila kitu.
Yes.
Napigiwa simu ananiambia, Mary uko wapi? Tunakusubiria wewe. Na nikiangalia muda ushafika kuzika. Nilimtukuza Mungu sana. Nilimtukuza Mungu sana. Nafika pale watu walifika, watu wanauliza mfika kwa yani cha kwanza watu wanauliza mfika kwa shilingi ngapi? Nikamwambia 20,000. Watu wamefika pale kwa 50,000 nauli 60,000, nilifika kwa 60,000 peke yangu. Yaani kwa yale matendo ambayo itendeka pale, najua labda Mungu alikuwa anafanya kwa ajili ya mtu mwingine kule Moshi, labda aenda akakiri kuwa yeye ni Bwana. Nafika, baba yangu sikuwa na mawasiliano naye mazuri toka nimeokoka. Lakini cha kwanza aliniambia, Mary, Mungu wako namheshimu sana.
Jamani, tutamtukuza Bwana tu kwa hiyo ushuhuda.
Sababu nilikuwa nikimhubiria sana. Alimheshimu Mungu wangu. Maana yote akatenda ni Mungu, si kwa nguvu zangu. Na mimi nilikuwa namkazia, naambia sio mimi nimefanya yote, ni Mungu. Na wakati namwombea alikuwa ameweka loudspeaker, walisikia nikiongoza sala ya toba, walisikia wote.
Hallelujah.
Kwa hiyo akaanza kunielezea, na mimi sasa nikawa ninamuelezea hali halisi kila kitu, na nikawa namuelezea. Sababu alivyoniambia namheshimu Mungu wako, ni kama alinipa nafasi ya kumuelezea ukuu wa Mungu zaidi ili niguse moyo wake aweze kuokoka. Kwa hiyo nikawa namshuhudia mambo mengi, sababu nilikotoka hata yeye anapajua na nilipokuwa anapajua. Kwa hiyo nikawa namshuhudia sana. Kwa hiyo sikuweza kumforce sana, lakini Bwana nimepanda kitu ndani yake, Mungu ataenda kukuza, maana yeye ndo anayekuza, sio mimi ninayekuza.
Jamani.
Kwa hiyo tukafanya mazishi, tukafanya kila kitu pale. Nimekaa naye siku moja, Mungu anazidi kuniuliza kuhusu wokovu, baba anazidi kuniuliza kuhusu wokovu wangu, na mimi nikazidi kumjenga katika imani ambayo ninayo mimi.
Hallelujah.
Nikamwambia baba, naomba uokoke. Naomba uokoke.
Ndio.
Akaniambia nitakujibu. Sikutaka kumforce, nikasema Mungu nakuachia. Nilikuwa kwenye maombi napiga goti, nikapakia gari nikarudi Moshi.
Baada ya hapo,
Ananipigia simu ananiambia, mwanangu, toka hivi unajua ni kwa nini, anauliza swali, unajua hivi kwa nini kwenye hii wiki nimekuwa karibu na wewe sana? Nimekuwa karibu na wewe nikimtafakari Mungu unayemwabudu wewe. Kwa sababu matendo unayoyafanya ni Mungu wako. Nikifikiria ulipo babu yako sasa hivi ameenda mbinguni, ni Mungu aliyeko naye amekutumia wewe.
yes. Ndio.
Nikifikiria kila kitu kilisimama kwa ajili yako usubiriwe wewe, ni Mungu alikupa kibali, sio wewe wala sio mimi. Alikuwa anaongea maneno magumu ambayo alinifanya nizidi kumshukuru Mungu na kumkazia zaidi kuhusu Mungu ninayemwabudu.
Yes. Ndio.
Nakumbuka juzi nikasema siku simpigii simu tena kwamba tena labda nimforce au kwa sababu mimi nimesema. Hapana, ninamwachia Mungu. Kama alikusudia awe ni mtoto wake, awe ni mmoja wale kondoo ambao watafuta, Mungu atafanya.
Ndio.
Juzi nimekaa hapa nilipigia simu ananiambia, mwanangu, ni mwenye mkabidhi Mungu maisha yangu.
Naomba usimame tu. Simama kila mmoja mtukuze Mungu. Usikae kwenye kiti, tukuze Bwana kwa makofi kwa ajili ya wokovu. Mungu anajua walio wake. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi kanisa. Ndio, baada ya hapo ni matendo makuu.
Kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa natamani, nikaambia naomba nielezee vizuri.
Ilikuwa ni mgeuko wa kiungu.
Akaniambia mara pili, Mungu ameniambia nisiogope mtu yoyote, manake ninapookoka sio kwa ajili ya mtu, mbinguni siingii peke yangu. Nilifurahi sana, nilihisi kuishongo, manake nilikuwa nafurahi so furahi sapitiliza sana.
Hallelujah.
Nilifurahi sana.
Yes. Mungu atakuti.
Nikaambia baba, bahati nzuri nilikuwa karibu na mtumishi wa Mungu. Nilishinda, manake nilikuwa kama nimeishiwa nguvu nikimfikiria huyo Mungu anavyonitendea. Nikashindwa kumuongoza sala ya toba mimi. Nikaambia yule mtumishi, naomba niongoze bangu sala ya toba. Kamkubali Mungu.
Kaamua kwenda kwa Mungu. Nilifurahi sana, nilifurahi. Kwa hiyo napenda kumtukuza Mungu kwa ajili ya wokovu kwenye familia yangu. Naamini katenda jana na leo atatenda kwa wengine na atazidi kuokoa wengine.
Yes. Heri, Mungu akubariki. Jamani, makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Wakati Aristotle anasogea kutueleza yale ambayo ni kutitize tu kama familia. Sogea ushuhudie Mungu kwa mwaka 2020 na kuingia 2021. Karibu mtumishi wa Mungu, utatuambia unaitwa nani na ulikuwa unapitia changamoto gani, na je, ulipokuwa hapa Mungu amefanya nini katika maisha yako? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu naitwa Aristotle na kaa Mbezi Juu kwa Pembe. Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu.
Ongeza tu sauti, weka kama mtumishi sauti yako.
Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu.
Yeah.
Nataka nishuhudie mambo mawili ambayo Mungu amenifanyia katika wiki hii ambayo tulianza maombi. Jambo la kwanza, kulikuwa kumetokea mgogoro wa space yangu ambayo nilikuwa nafanyia kazi, ambapo nilikuwa nimekodi yale majengo. Ni hapa tu kwa Pembe, hapo kuna majengo kule ndani. Sasa tukafanya.
Samahani mtumishi, najua kuna watu wanakutazama kwenye mtandao wa kijamii na sio kwenye mtandao wa kijamii, na wao wanaokusikiliza wanataka wajue kwamba process yako ilikuwa ni nini, ilikuwa ni unataka kufanya process gani katika hii eneo. Ueleze kwa undani ili wao waweze kusikia na wale wanaokutazama waweze kuelewa zaidi.
Asante. Mimi taaluma yangu ni mshauri wa mambo ya biashara na fedha, lakini pia ni trainer. Kwa na kozi ambayo naiendesha ya kozi fupi, short course training, ya inaitwa jinsi ya kubadilisha ndoto yako ya maisha kwa uhalisia. Nafundisha falsafa ya sayansi ya mafanikio, namna ya kuchukua ndoto kuipeleka kule ambako nataka ifike. Sasa hiyo kozi ndo nilikuwa nimekodi tu majengo hapo ya shule fulani hivi. Sasa baadaye wakawa wanaona kama wanaleta kama matatizo, tukafanya kikao, tukaresolve kwamba mimi nikaambia kwamba kama tunaelekea huko basi nisiweze mimi kuendelea hapa. Kwa hiyo baadaye nikawa namwomba Mungu sasa kwamba sasa kozi yangu inaanza tarehe 29 mwezi wa kwanza. Sasa nitafanyia wapi sasa kwa sababu muda umeshafika. Sasa nikawa namwomba Mungu. Baadaye nilivyokuwa kwenye maombi hapa, nikaondoka nikaenda mjini Mwenge kwa ajili ya kushughulikia mambo mbalimbali yanayohusiana na hiyo kozi.
Ndio.
Basi namshukuru Mungu, nilifika mahali kama nilikuwa napita tu, lakini Mungu akaniambia kwamba ingia mahali hapo. Nikaingia, nikafika reception, ni hotel inaitwa BNB. Nikaongea na yule mtu wa reception, akamuita bosi. Alipomuita yule mkuu wake, tukajadili tu kidogo. Ni wale ambao wanafahamu conference rooms kwenye hoteli ni very expensive. Mara nyingine wanaenda yani kwa dola, yani kwa training ya siku moja. Na nimekuwa nikiexperience changamoto huko nyuma kwamba sina eneo ambalo ni permanent. Unaenda kufanya training lakini labda ile hela ambao wamekulipa wale wateja wako inaishia huko huko. Kwa labda unarudi na hela kidogo sana au haurudi na hela kabisa, ina maana inabidi ulipe madeni. Kwa hiyo nimekuwa nikihama sasa kutoka hapa kwenda pale kwenda pale.
Baada ya hapo
Kwa hiyo nikaongea na yule bwana, kwanza aliniambia bei ndogo sana kwa mwezi, ambayo yani hata ukienda kwenye hoteli hata kwa siku yani hauwezi kulipa kama hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Ushuhuda wa pili.
Kwanza Kwa kumalizia, huwa aliniambia tu ananisikiliza mimi nataka kulipa shilingi ngapi. Kwa hiyo mimi ndo nikajipangia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Makofi kwa Bwana Yesu. Ushuhuda wa pili, nini Mungu ametenda?
Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu. Mimi nafanya hiyo ushauri wa mambo ya biashara na shughuli nyingi nyingi kama mshauri. Na train na fanya marketing program na nini na mashirika tofauti tofauti na kampuni tofauti tofauti na watu binafsi. Na siku hiyo hiyo nilikuwa nimeenda mahali, of course tulikuwa tunafahamiana huko nyuma, nikapata contract ya kufanya marketing na ananiambia kwamba nitakulipa pesa yote ambayo wewe unataka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Ndio.
Nimepata tu kwa neema yako, kwa sababu kwa kawaida yule mtu ni mgumu, mimi namfahamu. Yaani ni mgumu yule bosi wa pale. Hiyo ofisi ni mgumu sana. Lakini akaniambia tu, mi bwana nataka unifanyie 1 2 3. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameniwezesha kupata hiyo tenda, kitu ambacho huko nyuma nafikiri nilishuhudia hata kwenye ushuhuda wangu uliopita ni kwamba mambo yanakuwa magumu. Unachukua mbegu nyingi unavuna kidogo au hauvuni kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo.
Ndio.
Lakini pia nipende kusema tu kuna nguvu katika kukiri, katika kumshukuru Mungu. Kuna nguvu kubwa sana. Kadri unavyomshukuru Mungu, Mungu anaendelea kukufanyia mambo makubwa. Na sisi katika saikolojia ya mafanikio, kutoka kwenye psychological angle, tunasema kwamba there is power in affirming, in confessing, in accepting. Hata kama kitu hakijaonekana, wewe kiri tu kwamba kile umekipata. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia
Yes.
namshukuru Mungu nimekuwa nikikiri tu kwamba Mungu anaweza, kwa sababu najua kwamba hatima maisha yangu iko hapa, iko hapa, iko hapa.
Yes.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Tukuze tu Bwana kwa makofi yako. Anasogea mtumishi wa Mungu Mama Kathe, yeye anawakilisha familia yake. Tukuza tu Bwana kwa makofi. Karibu mtumishi wa Mungu, utatueleza unaitwa nani? Bwana ameachilia nini katika mwaka 2020 kuingia 2021?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza tu sauti yako kwa ushindi.
Kwa majina naitwa Janet Ernest. Nimeokoka na mpenda Yesu, jitovu yangu Mbezi Juu. Napenda kumshukuru Mungu kwa mwaka 2020 kwa matendo makuu aliyoyafanya kwenye madhabahu hii. Ni mengi kweli amefanya jamani, mwaka 2020 ulikuwa ni mgeuko wa kiungu.
Yes. Ndio.
Kwa kweli nilimwona Mungu katika mambo mengi. Kwanza, ulinzi wa familia yangu. Kwa kweli mwaka 2020 yani ni mwaka ambao sijapitia changamoto kubwa sana kwa magonjwa kama ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu lilivyotoka tu ile neno nilimwambia Mungu, huu mgeuko wangu wa kiungu naomba unisaidie ugeuze yale ambayo yalikuwa yanafanyika kinyume na maisha yangu. Kwa kweli nilimwona Mungu. Alafu mwaka 2020 yani ulikuwa ni mwaka ambao nilipata nguvu na ujasiri wa kusubutu hata kufanya vitu mbalimbali ambavyo nilikuwa siwezi kufanya.
Yes. Makofi kwa Yesu. Ni mwaka wa mgeuko. Yes.
Mwanzoni nilikuwa nina roho ya hofu hata ya kusubutu kufanya kitu, hata kama ninapenda kukifanya, lakini nilikuwa na roho ile ya hofu ya kusubutu kufanya kitu. Labda kwa mfano biashara, yani nakuwa natamani tu nifanye lakini siwezi. Yani nikitaka kufanya naona siwezi. Yani nakuwa kama mtu anayekata tamaa kabla ya kusubutu. Lakini mwaka 2020 haikuwa hivyo. Umekuwa ni mwaka ambao umenipeleka viwango vingine kabisa, yani tofauti ambavyo nilivyokuwa huko nyuma.
Yes.
Napenda kumshukuru Mungu sana.
Ndio.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya changamoto ambayo nilipita kwenye familia. Mama yangu alikuwa aliondoka mwaka 2017. Yani akaondoka tu, alafu tukawa tunamtafuta sana.
Ndio.
Lakini mwaka 2020 kwenye yale maombi ya tatu kavu na maombi ya siku 21 niliandika karatasi la maombi nikaja nikaliweka hapo kwenye boksi.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu, ndio mwaka ambao mamangu alirudi nyumbani.
Yes. Makofi yako kwa Bwana Yesu. Piga makofi kanisa.
Shangilia Bwana Yesu tena kwa shangwe. Yes.
Pia niliweza kupata huo ujasiri. Kuna dada fulani aliwahi kushuhudia akasema kuna ndugu yake alipotea kama miaka 4 au 5, aliwahi kushuhudia hapa akasema nina ndugu yangu, lakini kupitia hii madhabahu huyo ndugu yake akawa amerudi. Na mimi ndio nikapata ule ujasiri wa kusema hata mamangu na mimi nikiomba anaweza akarudi. Kwa kweli namshukuru Mungu, mwaka 2020 kwa kweli nilimuona Mungu kwa viwango vingine kabisa.
Amen. Shuhuda nyingine?
Pia mwaka 2020 hata kwenye viwango vya elimu kwa mtoto wangu niliona kuna utofauti mkubwa sana. Mwanangu ana akili nyingi, lakini ni mtu alikuwa anakosa ule, yani alikuwa roho ya kujiamini alikuwa hana. Yani hata ukimfundisha ni mtu anayeelewa kwa haraka, lakini akienda shule anakuwa anapoteza ule ujasiri wake. Lakini kwa mwaka 2020 nimeona hiyo hali ikienda inaondoka taratibu kabisa, na mpaka sasa namuona amefunguliwa. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa hilo.
Okay, samani tu hapo. Baba alishuhudia kama mara mbili tatu kuwa mtoto wake wa kwanza Rogati amepata division 1, sijui ya 7, sijui ya ngapi. Kwa hiyo tunaeleza kwamba watoto wetu sio mkia bali ni kichwa katika jina la Yesu. Baba alitangaza jana kwamba watoto wetu, uzao wetu ni vichwa sio mkia katika jina la Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu.
Utakapojiconnect na hii madhabahu, ile gongoro inaondoka, watoto wanabaki kwa kichwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio?
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa maana kwa mwaka huu, mwaka 2020 ametoka wastani wa B. Yaani ilikuwa sio kawaida yake kabisa.
Amani, makofi yako tu kama mzazi.
Napenda kumshukuru sana.
Ningekuwa mimi ningesimama tu kuchukua hiyo upako kushangilia makofi. Oh, jiunganishe tu na hiyo upako. Simama mtukuze Bwana kwa makofi. Hata kama una watoto, watoto wapo. Wako kwenye viuno, wako kwenye tumbo. Shangilia Bwana. Wastani wa B ni mgeuko wa kiungu. Yes, karibu mtumishi wa Mungu.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu. Mdogo wangu yuko mbali kidogo, yuko Tabora hapo ndipo anapofanyia kazi zake, lakini kuna hali fulani ilitokea akawa amepata changamoto kubwa. Na mimi huyo ndo mdogo wangu wa kiume tu, yani ni kama mboni. Akawa yani amepata changamoto kubwa sana, akatokewa na hali ya kuvimba miguu hadi miguu ile ikawa kama inapasuka, inavuja damu. Lakini sasa yani ikawa ieleweki kwamba anaumwa nini. Yani nilipokuja kupata taarifa nilisikia maumivu makubwa sana, nikamwambia Mungu, kuna pastor anapenda kukiri kwamba yani mtu yote anayeabudu kwenye hii madhabahu, kuanzia yeye na familia yake, upo ulinzi mkubwa na hatutazika.
Yes. Yes.
Nikajiunganisha na lile neno nikamwambia Mungu, naomba unisaidie mdogo wangu aweze kunyanyuka tena. Maana ilibidi walivyompeleka hospitali mara kwanza hawakuona chochote, walivyomrudisha wakawa wanasema tu kwamba mishipa imevimba ndio maana inaleta ile changamoto. Kwa hiyo kila wiki ikawa natakiwa achome sindano ya 60,000. Kwa kweli nikasema Mungu naomba unisaidie kwa kweli, kwa sababu yani kwa hali hii mtu aishi kwa sindano. Nikasema hapana, Mungu naomba unisaidie.
Ndio?
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu, alichoma sindano 2, lakini nilimwambia Mungu naomba hizo sindano ziwe za mwisho na aweze kunyenyuka na hiyo miguu iweze kunyauka. Kwa kweli ninaendelea kuomba na mshukuru Mungu mpaka sasa anatembea ni mzima na ile miguu ilinyauka kabisa.
Yeah. Yes.
Kwa kweli namrudishia Mungu sifa na utukufu katika mwaka 2020 kwa matendo aliyonitendea. Amen.
Mtukuze tu Bwana kama kanisa. Tukuza tu Bwana kwa shangwe. Wamama vigelegele, acha uchoyo kwa Bwana Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu, tueleze unaitwa nani na je uko G12 wapi na Mungu amefanya nini, ametenda jambo gani katika maisha yako. Karibu usikilize shuhuda.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wangu wa kutenda matendo makuu na kuyakamilisha. Mwaka wangu 2021.
Haya, nimechagua haki yangu mwaka huu 2021.
Asante. Kwa majina naitwa Lydia Dominicus Kiongozi, nimeokoka na mpenda Yesu.
Yes.
Natokea katika G12 Mbezi Juu.
Ndio?
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea mwaka 2020.
Yes.
Ni mengi sana Mungu amenitendea, pia na Penda kumwomba Mungu toba kubwa sana kwa sababu ni mengi ameyatenda nilikuwa nashindwa kushuhudia.
Ndio.
Yaani nipo katika madhabahu hii ninaomba Mungu anisamehe kabisa.
Eleza tu kile ambacho Mungu amefanya na watapata kukusikiliza.
Mwaka 2021 tulikuwa kwenye maombi ya mwezi wa 7, maombi ya siku 21.
Ndio.
Kabla hatujaanza maombi mwezi wa 6 nilipatwa na changamoto ya kifamilia. Nadhani mdogo wangu Kiraudia mnamjua. Yaani tangu ameolewa alikuwa anasumbua na asilimia kubwa alikuwa ananifesi mimi tu katika familia. Na kuna wakati mwezi wa 6 yani nilikuwa hata kanisani siji, maana alikuwa ananiomba hela, ananiomba hela, namtumia, namtumia, nikimwambia sina, ananitishia hata kujiua. Mpaka ilifika kipindi hata kanisani nikawa siji na nakuwa sina nauli. Lakini siku moja ambayo niliamua nikasema saizi fungu la 10 nitakuwa sitoi, nitakuwa nampa yeye. Lakini namshangaa Mungu, nilikuja kanisani hapa tulikuwa tunatoa kifusi. Mama akaniita hapo mlangoni, akanambia, Lydia mwanangu, vipi siku hizi mbona huonekani sana?
Ndio. Yeah.
Aliongea kwa sauti ya huruma. Nikamwambia mama basi tu. Akanambia kuna nini? Sikumjibu. Nikamwambia nitakuwa naonekana. Lakini moyoni mwangu nilipanga ile sadaka ya fungu la 10 sasa nitakuwa nampa yule. Nikamwambia huyu ni Mungu. Mama alivyoniambia hivyo, yani ile sauti ikawa, yani nikawa nimeichukua.
Ndio.
Kila nikikumbuka machozi yananitoka. Nikamwambia Mungu hapana, sitampa yule sadaka, ila nitakuwa natoa kwenye madhabahu yako.
Yes.
Na nikamwambia Mungu kuanzia leo, kwa kuwa mama ameniambia hivyo, najua hii kitu ipo hata katika ulimwengu wa roho. Sasa naomba Mungu nisaidie, hii sadaka kweli niwe nakupa wewe na yule nisiwe nampa tena. Kwa sababu tukimwambia kuhusu wokovu alikuwa anagomba kiasi kwamba kwa mtu ambaye una hekima unanyamaza kimya afu unaondoka, kwa sababu atakuharibia siku yako.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa namsihi Mungu sana, nikamwambia Mungu nahitaji msaada wako. Nitaendelea kutoa sadaka ya fungu la 10, sitampa. Tulivyoingia kwenye yale maombi ya siku 21 ya mwezi wa 7, nilimwambia Mungu ninapoanza maombi, katika maombi haya ninaomba yule ambaye nilitaka niwe nampa sadaka yangu umuokoe.
Ndio. Yes. Makofi yako.
Niliongea hivyo basi, na nilimwambia Mungu kama kumwambia kuhusu wokovu tumeongea sana, lakini wewe ndiye unayeokoa, wewe ndiye unayebadilisha na wewe ndiye unayetengeneza.
Yes.
Hali yake saizi ni ngumu na ni mbaya katika kiafya, lakini na imani ukimuokoa utamponya na hali yake itakaa sawa. Kitu kikubwa ambacho ninamshangaa Mungu leo hii, I say, mdogo wangu amepona. Na katika hayo maombi ya siku 21 tulipofika siku ya 6, amini, alitoka Mbagala bila kuniambia, ametoroka kwa mume wake, akaja huku na akawaambia sitaki dalili ajue kana kwamba niko hapa, na nilisikia yupo kanisani.
Jamani, sikiliza mtu wa Mungu. Naomba usikilize kwa undani zaidi. Ni kwamba mdogo wake Lydia alikuja hapa tukiwa wale maombi ya siku 21, ni amu ya pili sasa kwenda kuingia ya miezi 6 ya kukamilisha mwaka. Kwa hiyo Mungu alimtumia yeye alipotoa sadaka fungu la 10 akaleta madhabahuni, lakini ndani ya hiyo fungu la 10 akaeleza maombi yake. Lakini cha kushangaza, ule mdogo wake ambaye alikuwa ndo kifungo juu yao, Mungu akamkokota huko akamleta kwenye madhabahu. Na leo tunamuona ni mtu ameremeta, ni mtu ambayo ameshuhudia, na tunamuona Mungu jinsi anapoendelea kumtumia hapa katika madhabahu hii. Shangilie tu Bwana kwa makofi yako kabisa. Madhabahu hii ni madhabahu ya kweli. Shangilia Bwana Yesu kanisa. Ndio.
Na ninapoendelea na hayo maombi ya siku 21, neno moja nikiwa namuombea mdogo wangu, Nilikuwa namwambia Mungu, nasimamia katika kitabu cha Isaya 53 na ule mstari wa 5. Neno lako linasema, bali ulichubuliwa kwa maovu yetu, bali ulisulubiwa kwa makosa yetu, na amani ya adhabu yetu ulitukingia.
Ndio.
Bwana, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Nikawa namtaja jina lake, lakini leo hii nimesimama katika madhabahu hii ninamwaibisha shetani. Mdogo wangu amepona na anaendelea vizuri.
Yes.
Ushuhuda wa pili, ninamshukuru Mungu kwa kutupigania kama familia, kwa sababu shetani alitaka kuinua roho ya umaskini katika familia yangu. Lakini kitu kimoja yani ambacho kila wakati nikifikiria ni kwa sababu ya Mungu wa madhabahu hii. Ndio maana hiyo roho ya umaskini haikuinuka.
Yes.
Nakumbuka mwezi wa 8 mwishoni baba yangu alienda shamba. Alivyoenda shamba akakusanya mabua akachoma. Sasa katika harakati za kuchoma moto ukatoka. Na kule shamba kuna miti mingi ya kwangu, mimi nina shamba la miti kule nyumbani. Na baba yangu ana shamba la miti liko hapo hapo na watu wengine. Ni miti mingi sana na ni mikubwa saizi inafaa hata kupasuliwa. Lakini ule moto ulitoka. Ulivyotoka ukaunguza miti mingi sana ya baba yangu, iliungua kidogo na ya watu wengine, lakini kasoro tu miti yangu hata mmoja hakuungua. Kuna watu walinipigia simu usiku,
Samahani mtumishi. Mwaka wa mgeuko, baba alisema hakuna chochote kitakachopotea. Maana Mungu akishaweka agano na baba, na sisi tunapokuja hapa kwa ajili ya kutii yale yanayotoka hapa, hata kitu chako kingine kinaweza kuungua hapa, hata kama ni jirani anaweza kaungua, lakini hamna kitu chako kitakachoungua. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu kwa ulinzi, kwa kutufusha, na tunasikia ushuhuda kutoka kwa watumishi wa Mungu. Karibu, endelea mtumishi wa Mungu.
lakini mti wangu hata mmoja haukuungua. Watu walinipigia simu wakanambia, Mungu wako ni mchawi wa wachawi. Mtumishi mmoja wa kule nyumbani ni mchungaji, alinipigia simu akanambia, ninatamani sana kumuona huyo Mungu wako. Nikamwambia huyo ni Mungu wa CRC, ambaye ni Mungu ambaye yupo, ambaye aliyekuwepo na ataendelea kuwepo milele.
Yako yako wapi kanisa?
Aise, nilijivunia sana kwa sababu yeye ni mchungaji, lakini amesema anatamani kumjua Mungu wangu. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Akanambia saizi nipo kwenye shamba lako la miti, ninashangaa hii pangi iliyopigwa sio ya kibinadamu, kwa sababu miti, yani kuna miti mingi, hakuna hata sehemu ambayo imeachana, lakini miti yako haijaungua, ila ya wengine imeungua na yako imebaki katikati.
Mgeuko. Ni mgeuko wa kiungu. Mgeuko. Kama ni mgeuko wa kiungu, mwaka wa kukamilishwa na matendo makuu, hiyo itakuwa zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga makofi kanisa. Yes.
Kabla sijamaliza, napenda kuwaasa kama kanisa. Napenda kuambia mahali tulipo ni mahali sahihi. Mahali hapa yupo Mungu mwenye nguvu. Majeshi ya dunia hii, yani kwake sio kitu. Yeye ni Mungu wa majeshi. Haleluya. Kitu kingine katika sasa hapo baba yangu ilivyoungua miti ya wengine ikabidi, yani alivyoona imeungua sana, kwa sababu kule nyumbani kuna utaratibu, mtu akiunguza kitu cha mtu wanampiga. Baba yangu mimi alimwambia Mungu, naomba unisaidie, hata wakija wakiona hawataniacha, wataniua, kwa sababu iliungua ni mingi, ni mingi. Na baba yangu ana miti mingi, angewalipa na yani ina maana ile iliyoungua na ile ambayo anayo ambayo tumepanda tu sehemu nyingine, angewalipa na sisi tungebaki hatuna kitu. Kwa hiyo familia ingetaabika.
Ndio.
Sasa pale baba yangu alivyoona moto unaendelea, akakimbia akaenda moja kwa moja ofisini. Alipofika kule ofisini akamwambia mtendaji, huo moshi unaouona ni moto ambao nimeunguza mimi. Naomba wananchi wasinipige, ila Nitawalipa hao watu, nitafanya juu chini, nitawalipa. Mtendaji akasema hapana, usiwe na wasiwasi, hawatakupiga kwa sababu upo mahali salama. Baba yangu alikaa pale kwa moyo wa uchungu sana, akaendelea kukaa pale, wakampa muda, lakini ule moto walisaidia watu ukazima. Ulivyozima, wale watu wenye miti ikabidi waanze wafungue kesi na baba yangu. Baba yangu akasema ongeeni chochote kile, mimi nitawalipa. Wale watu walivyokaa, kabla baba yangu akasema wamesema wananipa muda. Kwa hiyo kuna walisema siku ya Jumatano ya mwezi wa 9 kama wiki la tatu sijui la pili, wakasema watakaa ndo wampangie kiasi cha kulipa.
Ndio.
Lakini na mimi nilikaa muda, nilivyosikia hizo habari hatukumpigia baba yetu wote, tulitaka akae sawa. Nilivyoongea siku moja nikaongea na baba yangu siku ya Jumamosi, ilikuwa siku ya Ijumaa, akanambia mwanangu, nilimwambia baba pole kwa yaliyokukuta, akanambia asante. Nikamwambia lakini usihuzunike, najua Mungu aliyeiacha hiyo miti, aliyelinda hiyo miti yangu isiungue, yeye ndiye atafanya hata hiyo iliyoungua usiripe.
Ndio. Yes.
Akanambia sio kitu rahisi, ni mingi imeungua mwanangu, naongea lakini mimi haya nakusikia. Nikamwambia haya, mimi naenda, nitawaambia wenzangu na tutakuombea.
Ndio.
Akanambia haya, asante. Lakini nilimwambia baba usiwe na wasiwasi hata kidogo. Akanambia haya. Siku ya Ijumaa hiyo, siku ya Jumamosi nilitoka kazini nikaja hapa, nilikuja nikakesha usiku, nilikuwa peke yangu hapa, nilipanga niombee hilo. Lakini nilipofika hapa sikuombea hilo, nilishangaa Roho Mtakatifu ananiongoza kuombea mambo ya kanisa. Niliomba sana usiku ule, lakini kikubwa nilichoomba, nilikuwa naomba kufufua maombi ya kanisa hili na kufufua watu waliopotea katika kanisa hili.
Yes.
Nikamwambia Mungu, kama ninavyoomba na mali zetu hazitapotea kamwe. Lakini kikubwa nilimshangaa Mungu siku ya Jumapili ilipofika, baba alisimama hapa na nilimshangaa Mungu, tulisifu kupitiliza ibada mpaka inaisha. Lakini kikubwa sana baba akasema, Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili ya dabodabo, na kuna wengi sana walishuhudia hapa wamepata dabodabo. Akasema na wewe ambaye hujapata, Jumapili ijao utashuhudia umepata. Andika maombi yako yalete kwenye boksi. Niliandika yale maombi, nilimwambia Mungu, ninawaleta wale watu ambao wengine nilikuwa nawajua kwa majina, nikawaandika kwenye karatasi, nikaweka hapa kwenye boksi.
Ndio.
Lakini nikamwambia Mungu, ninawaketisha katika hii madhabahu, na hiyo kesi siku ya Jumatano itakuwa katika hii madhabahu, haitakuwa ofisini, itakuwa kwenye madhabahu hii. Amini usiamini, mtu wa Mungu.
Ndio.
Walipofika pale wale watu walilia hiyo siku ya kesi, wale watu wakamwambia hatuhitaji chochote kutoka kwako.
Simama tu juu, kila mmoja kwa miguu yake. Acha uchoyo, simama tu juu, mshangilie Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana. Unapopiga makofi na unajiunganisha na hiyo ushuhuda. Unapopiga makofi, oh, madhabahu inaendelea kukutambua. Shangilia tu Bwana kwa makofi ya shangwe. Yes! Hallelujah.
Baba yangu hakuamini.
Mgeuko wa kiungu.
Akawaambia ninawapa wiki moja, naombeni mkajifikirie.
Yes.
Najua hiyo ilikuwa akiba ya watoto wenu, na mimi ilikuwa ni akiba ya watoto wangu. Wakamwambia tunachoongea hakitabadilika wala hakitapungua. Hata hiyo siku ambayo ukitupa tukikubali, tukija tutaongea hivi hivi, hatuhitaji chochote kutoka kwako. Akawauliza kwa sababu gani? Wakamwambia ile miti iliyobaki katikati umeiona? Wakamwambia ndio. Wakamwambia ndio. Akawaambia na umesema sio ya kwako, ni ya mtoto wako.
Wakamwambia ndio, na wengine walikuwa ni viongozi wa kanisa Roman Katoliki, na mimi huko ndo nimetoka na nilikuwa kiongozi mkubwa sana wa lile kanisa Katoliki. Nilivyookoka wengine hawakufurahi, lakini ninamshukuru Mungu kwa kupitia hilo wamemjua Mungu aliyeniokoa. Wamesema yule mtoto siku hizi tunasikia ameokoka. Yamkini huyo Mungu aliyemuokoa ndiye aliyesababisha ile miti ibaki. Tunaomba tukuache kama ulivyo, maisha mema.
Uko wapi? Makofi, hata upige makofi. Sijui ushuhuda kugusi. Unakaa tu, pigia Bwana Yesu makofi. Shangilia tu kwa Yesu. Hata kama unaona Mungu hajatenda, leo hii Mungu anaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Shangilia tu Bwana Yesu. Hey!
Ushuhuda wangu wa tatu, ninapenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyofanya kwa mfanyakazi mwenzangu. Pale kazini tupo wafanyakazi watatu, wenzangu wote wanatokea Malawi, lakini mimi peke yangu ni Mtanzania. Lakini pia ni mimi peke yangu ambaye nilikuwa nimeokoka, wenzangu walikuwa hawajaokoka. Na kikubwa ambacho nimemuona Mungu, nilipofika pale walikuwa wanashangaa sana ratiba zangu za maombi. Mimi nina ratiba zangu, ikifika asubuhi huwa namuomba Mungu, ikifika saa 7 mchana kamili, hata kama ninafanya chochote kile, huwa napenda kumuomba Mungu. Na ikifika jioni napenda kumuomba Mungu.
Baada ya hapo Mungu amefanya
Wakawa wanashangaa sana hizo ratiba. Siku moja nikawaambia napenda sana kuwakaribisha tuwe wote kwenye maombi. Wakasema haya, asante.
ndio.
Kikubwa ambacho niliona Roho Mtakatifu nilivyokaa naye ananiongoza, aliniambia niwaulize wanatamani nini Mungu awatendee, na hicho kitu kiwe wamekifanya kwa nguvu nyingi sana, lakini kimeshindikana na imefika mahali wamekata tamaa. Wale kuna mwingine aliniambia, dada, sio kitu rahisi, lakini kwa sababu nimekuona katika yani tangu umekuja ratiba zako za maombi inanibidi nikwambie, na sijawahi kumwambia mtu.
Ndio.
Nikamwambia ongea. Akanambia mimi hapa nipo Tanzania nina miaka mingi sana, lakini tangu nimeondoka Malawi nimemwacha mke wangu na watoto wawili, ila niko nafanya kazi na ninatafuta hela ili mke wangu nimlete Tanzania, lakini nashindwa kupata.
Ndio.
Napata hela, nikipata ile hela nikiituma, ikifika tu kule katika familia yangu inatokea tatizo, afu hela inatumika, mke wangu anashindwa kusafiri kuja huku.
Baada ya hapo Mungu amefanya nini?
Baada ya hapo nikamwambia, ukipokea mshahara wa mwezi huu, kama unapenda kweli mke wako aje, naomba unipe niuombe. Akanambia haya. Alipokea mshahara akanipa, nikaja nikafungua hapo nikauweka. Nilivyoweka ilikuwa siku ya Jumamosi, ile hela ililala hapa hapa, mimi niliondoka nikalala nyumbani. Nilimwambia Mungu, umewatoa wengi sana mahali mbalimbali, ninaomba na huyu umtoe mke wake Malawi umlete Tanzania.
Yes. Jamani, makofi.
Amini usiamini, ile hela nilimkabidhi akaituma.
Ndio.
Alivyoituma mke wake alianza safari ya kuja Tanzania.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Mgeuko wa kiungu.
Alipokuwa njiani, kwa sababu inabidi uwe na passport, lakini njiani nasikia kuna sehemu anakamata kama hauna nani zinazojikamilisha. Lakini kaka aliniambia, dada, mke wangu ndo yupo njiani anakuja, naomba unisaidie kumuombea. Nikamwambia sawa. Ile saa 7 ilipofika nikaingia kwenye maombi nikaendelea kumuombea. Alipiga simu akamwambia kaka yule mume wake, mume wangu tumefika hii sehemu ya wanaoshikaga watu ambao hawana passport iliyojikamilisha, na mimi ni miongoni mwao, lakini wenzangu wote wameshushwa kasoro mimi.
Ndio. Yeah.
Na yule dada alifanikiwa kufika. Alipofika tu kaka alimwambia kuna mtu alikuwa anaomba, ndio maana yametokea hayo yote, na alikuwa hajui Kiswahili kabisa.
Yes.
Nakumbuka kuna siku nilikuja naye hapa, mama akamuongoza sala ya toba. Alipofika tu hapa hakukaa hata wiki, alikaa sijui siku mbili, akasema natamani kumuona huyo dada aliyekuwa ananiombea.
Ndio.
Nilimuomba bosi wangu, nilimwambia kuna mgeni anakuja, kwa hiyo naomba afikie hapa kazini.
Alikuja, alipokuja pale kazini nilimuombea sana. Nilivyomuombea akanambia natamani Jumapili twende wote kanisani.
Ndio.
Nilikuja naye hapa, nilikuja naye amini usiamini, hajui ninachokiongea, sijui anachokiongea, mpaka tunafika hapa kama mabubu, anaongea kwa vitendo, nikimuelewa okay, nisipomuelewa basi.
Yes.
Tulifika hapa, alipokanyaga mahali hapa, alivyoniambia tulivyotoka hapa, lakini mimi nikawa simuelewi. Alivyofika nyumbani akamwambia mume wake, mume wangu nimemuona Mungu. Akamwambia umemuona Mungu? Akamwambia ndio, lile kanisa lina Mungu.
Yes.
Yule mama mchungaji alivyoniombea, alivyokuwa ananiombea, kuna wimbo ulikuwa unaimbwa. Ule wimbo ninaweza kuimba kwa Kiswahili, lakini niliuelewa hata maneno wanayoyaimba, ingawa aliimba kwa Kiswahili, mimi Kiswahili sijui. Na kile mama mchungaji alichokuwa anaongea ninakijua, nikitema kukwambia na kuambia, lakini akamwambia kwa kilugha chake, kwa kilugha cha Kiswahili hawezi. Kaka akanipigia simu usiku akanambia mke wangu ananiambia hivi, ananiambia amemuona Mungu na kuna wimbo ulikuwa unaimbwa kanisani na ameongozwa sala ya toba. Nikamwambia ndio, lakini nimesahau huo wimbo. Yule dada aliimba kwenye simu ule usiku akanambia ule wimbo wa wewe ni Mungu. I say, nilihisi kunena kwa lugha, nilinena kwa lugha.
Yes. Ndio.
Aliimba kama naujua kwa Kiswahili na sikutaka kumuuliza, nilibaki na nena kwa lugha na yeye akaendelea kunena kwa lugha ule usiku mpaka simu zikakatika. Kikubwa namshukuru Mungu mpaka leo anaendelea vizuri, lakini anaishi mbali na mahali hapa, yupo Msasani, ameokoka tangu siku ile, anamtumikia Mungu. Ushuhuda wangu wa nne pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo hiyo familia yangu ya kaka yangu huyo ambaye tunafanya naye kazi. Nilivyoomba hivyo na alivyomuona Mungu kwa kupitia hilo, akanambia dada, kuna kitu nataka nikushirikishe pia.
Ndio.
Katika familia yangu mimi nimezaliwa mama yangu ana matatizo, yani nimezaliwa mama yangu anaumwa, nilisikiaga alianzaga kuumwa hata mimi sijazaliwa mpaka leo hii anaumwa. Nikamwambia anaumwa nini? Akasema ila kila tukimpeleka hospitalini wanasema ugonjwa hauoni, lakini mama yangu hana afya nzuri na hali yake ni mbaya.
Baada ya hapo Mungu amefanya nini?
Nikamwambia sunamwambia Mungu, sunamwamini Mungu? Akasema yeye. Nikamwambia shika hiyo sehemu ambayo umesema mama yako anaumwaga, akaishika. Nikamwombea. Nilivyomuombea kuanzia siku hiyo, nikamwambia wapigie simu kesho nyumbani, maana alisema kila siku mama yake alikuwa, yani kila mwezi alikuwa anakunywa vidonge 81 kila mwezi anakunywa vidonge 81. Nikamwambia sasa kesho uwapigie simu uambie waende hospitali, aende mwisho wa mwezi huu aende hospitalini akapimwe, na kama hivyo vidonge watampa utanambia. Tukaendelea kuomba. Mwisho wa mwezi ulivyoisha wakampeleka hospitalini. Yule mama akasema nimekuja hapa kupima, ingawa mmesema ugonjwa hauonekani, lakini mimi siumwi tena na dawa zenu sitaki kutumia tena. Na mpaka leo anaendelea vizuri, hajawahi kutumia dawa tena. Kikubwa napenda kuambia kanisa, Mungu wa mahali hapa ni Mungu anayetengeneza. Amini usiamini, Mungu alikomtoa mdogo wangu ni mbali, kibinadamu ilikuwa sio rahisi. Ilifika mahali nikamwambia Mungu, sitakupa sadaka ya fungu la 10, nitakuwa nampa yule. Nimekuja kugundua nyuma yake shetani alitaka kutengeneza miti yangu ingeungua, kwa sababu fungu la 10 ni ulinzi. Na nilivyomwambia Mungu sitampa huyu na ninaomba mlete hapa, na alivyomleta hapa nikaendelea kutoa fungu la 10 hapa na miti yangu haikuungua. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, napenda muendelee kuomba haya maombi ya siku 21. Na we ambaye hauna mtoto, we ambaye yani una shida, una changamoto katika familia, chochote kile ambacho kwa akili yani ambacho unaona hakiwezekani, maombi haya ya siku 21 Mungu anakwenda kutenda. Ametenda kwangu, maombi haya zamu yako kwako.
Shangilie tu Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Naona watu wa nyuma wapige makofi, sijui shida ni nini. Piga makofi ili matendo makuu yaingie kwako katika jina la Yesu. Karibu tu familia, dada zangu hapa.
Dada na kaka.
Watatueleza, najua upako. Haleluya. Tusikie matendo makuu ya 2020 kuingia 2021.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni familia ya Simalenga. Mimi naitwa Neema Simalenga. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu aliyotufanyia kwa mwaka jana. Amefanya mengi, lakini nitasema machache. La kwanza, napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uponyaji. Kile kipindi cha corona, adui alituvamia. Dada yetu wa kwanza Mrs. Epa, Apostle kakaangu wa pili pamoja na mimi. Alipona mtumishi wa Bwana tu hapo.
Yes.
Kiukweli kulikuwa kuna zile dalili zote za corona. Tulikuwa tuna joto kali ambalo alishuki. Tulikuwa hatuwezi kusmell, yani zile mpaka tukasema tuache kufuatilia, tuache kusoma. Yani tunaweza tukaanguka tukajikuta kweli tuko huko. Sisi tumeokoka sasa hizi lazima tumwamini Mungu, lakini it was very serious. Nakumbuka hatuwezi hata kuja kwenye ibada kama wiki mbili mfululizo. Tulikuwa tuko nyumbani tu, mdogo wetu ndo akawa anatuuguza pamoja na Shem na of course na Mrs. wetu Linet. Kwa Mungu kwa kweli alitutetea, akatuonekania, tulisimama, yani tulikuwa tunakutana katika hiyo hali, tulikuwa tunakutana as a family, tunaomba, tunakiri uzima, na Mungu alituonekania kwa kweli, alituponya. Kwa napenda sana kumrudishia sifa na utukufu. Jambo jingine ambalo ninamshukuru Mungu ni kwa ajili pia ya ulinzi hata ya watoto wetu pamoja na good luck na dada ambao tuko nao nyumbani, kwa maana tumekuwa salama throughout the year na hata tumeona huu mwaka mpya. Kipekee mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya elimu yangu. Kipindi kile ndo corona tukaambiwa tuwe na lockdown, nilikuwa niko field kama bado mwezi nimalize, kwa hiyo ilibidi tusitishe. After lockdown kuisha niliendelea na field na nikaenda kufanya mitihani yangu. Namshukuru Mungu nilimaliza salama shule, na nilivyomaliza shule ilikuwa mwezi wa 7 mwishoni mpaka wa 8 ndo nifanya mitihani. Nilimuomba Mungu nisikae nyumbani bila ajira. Imekuwa ni kama trend, sijui ukimaliza shule hamna kazi, lakini mimi nilimwambia Mungu nakataa, sitataka kukaa nyumbani, naomba ninavyomaliza tu shule unipe ajira.
Ndio.
Niliweka maombi kwenye box kwa sababu ilikuwa ni kipindi baba ametoka Dodoma kwenye semina ya Mwakasege, akasema tuandike mambo matano ambayo tunataka Mungu afanye.
Ndio.
Niliandika nataka ajira pamoja na Mungu aseme na mimi kwa habari ya biashara.
Ndio.
Namtukuza Mungu. Nilianza kuapply kazi mwezi wa 9 na niliitwa kwenye interview. Mungu alinionekania kwa namna ya ajabu sana. Tulikuwa 7. Nilidhani kwa sababu tuko wengi tutachukuliwa hata watatu labda, lakini alikuwa anahitajika mmoja. And niliogopa kwa sababu wenzangu kwa wamependeza. Mimi niko simple, kwa yani waga sipendi kucomplicate. Nimefika pale watu wamevaa heels, sijui masuti, lawyers tunavovaa, lakini mimi nilienda tu na kitop changu na suruali, yani ilibidi niliomba washrooms zilipo, nikaenda nikaanza kusali. Nikasema Mungu, mimi najifunika na kibali chako, naomba tu favor. Kwa hiyo alivyotoka mtu wa kwanza, sasa tukawa tunamuuliza anachoulizwa, akasema maswali ni magumu, wanauliza maswali ya shule, like uko competent kwenye somo gani katika upande wa sheria, kwa sababu sheria ni kubwa. Nikasema mimi tangu nimemaliza mitihani mwezi wa 7 sijasoma. Nikarudi washroom, nikaambia Mungu wataniuliza maswali ninayoyataka mimi.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu nilivyoenda, nilikuwa second but last, wa mwisho kutoka, wa pili kutoka mwisho. Nilivyoingia pale sikuuliza swali hata moja la shule. Yaani ni kwamba kama tulipiga story. Yaani sikuulizwa chochote kuhusu sheria.
Hallelujah. Makofi jamani. Piga makofi na vigelegele. Simama tu mtukuzie Bwana makofi.
Tulipiga tu story, nikawaambia tu sehemu ambayo natamani ku specialize kwenye sheria. Basi wakaniambia sawa, tutawapigia simu kuwapa majibu.
Kweli namtukuza Mungu. Nilipigiwa simu Novemba katikati, nikaenda kuanza kazi, na siku ya kwanza nilivyofika nilijua sasa labda ndo nitakuwa nao wawili watatu. Nimefika niko mwenyewe. Kwa hiyo nikawauliza, kumbe mlikuwa mnahitaji mtu mmoja? Wakasema ndio, tulifanywa interview na watu wawili. Wakaniambia ilikuwa nianze tarehe 2, lakini walichelewa kwa sababu mmoja walionifanyia interview alikuwa ameoa, kwa yuko likizo, mwingine alikuwa mkoani.
Ndio.
Wakapigiwa na mabosi zao, wakaambiwa mbona hamtupi jina la mtu aliyopita kwenye interview? Sasa hata wakuwa wamecommunicate kuambiana tunamchagua nani, wakajikuta tu wote wawili. Yani it's not a coincidence, ni ile favor, wote wakanitaja mimi. Alafu wamenitaja ndo wakapigiana simu, hivi umemtaja nani?
Yoho.
Mimi nimemtaja Neema. Akasema na mimi nimemtaja huyo huyo. Kwa namtukuza sana Mungu kwa hicho kibali kipekee.
Yes.
Namshukuru pia Mungu kwa ajili ya biashara. Ni biashara ambayo alisema na mimi mwenyewe niifanye na akanipa mtaji, kwa sababu alisema na mimi nikawa sina mtaji. Mungu aliniinulia mtu akanipa mtaji na nikaanza biashara yangu. Napenda kumrudishia sana Mungu utukufu mbele ya madhabahu yake.
Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Neema Simalenga. Namkaribisha rafiki yangu Goodluck Simalenga, naye atasema yale ambayo Mungu ameachia na Mungu ametenda mwaka 2020.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Simalenga Goodluck Raphael. Kiukweli nilipokuwa pale niliona labda dada yangu yuko hapa, nashukuru kwa ajili ya familia inatosha, lakini Roho Mtakatifu alinisukuma kwa nguvu sana kwamba hata mimi binafsi ninayo mengi ya kuja kumshukuru, lakini nitaeleza kwa machache. Kwa mwaka 2020 kiukweli ulikuwa ni mwaka wa mgeuko kwa hali ya juu sana. Nimekuwa sana kiroho, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Pia nakumbuka katika yale maombi ya mwezi wa 7, nadhani ilikuwa ni tatu kavu tulifunga. Baada ya ule mfungo Mungu aliongea mambo mengi sana mimi, na namshukuru sana kwa sababu ahadi zake ni za kweli. Na nilipata kuona kwa sababu katika maombi yangu pia nilikuwa naomba sana niweze kupata neema ya kutumika kwenye madhabahu hii ambayo iliniokoa mimi na familia yangu.
Ndio. Ndio.
Na kwa kweli nimeona kitu kikitokea kwa sababu nimepata neema, sio kwamba nafaa kiukweli. Mimi kama mwanadamu sijakamilika, lakini Mungu amenipa neema na kibali. Nimeweza kuwa kiongozi kwa vijana, nimeweza kutumika,
Yes. Vijana, makofi kwa Bwana Yesu.
pia nimeweza kutumika katika department tofauti kama katika media team, katika protocol. Namshukuru sana Mungu kwa hilo sana sana sana.
Yes.
Na pia nishukuru Mungu kwa ajili ya uzima, ulinzi na afya kwa familia yangu, kama alivyosema dada mwaka jana ilivyokuwa, lakini mimi sikuumwa wala mwaka mzima uliopita sijakanyaga hospitali kwa namna yoyote ile, sijaumwa kitu chochote kile. Pia kwa kumalizia, baba kuna waga akiwa akitufundishaga kuhusu maisha yetu ya nje ya kanisa, tunapokuwa huko nje, jinsi ambavyo tunaweza tukawa tunaenenda katika marafiki wale ambao labda ni wa kimataifa. Huko nyuma kiukweli ilikuwa kabla sijakuwa kiroho ilikuwa ni rahisi wao kunivuta nyuma, lakini tangu nimeanza kukua sana, hata sasa wao marafiki zangu siku hizi wananitania, wananiita pastor kwa sababu wanajua nikiwa nao siwaachi salama, lazima niwapige neno kidogo.
Yes.
Kwa hiyo nashukuru sana Mungu, na naamini hata tunapoenda kumaliza, tunapoendelea na maombi haya siku 21, kuna kitu kikubwa tunazidi kwenda kupasua katika anga, na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa zaidi katika madhabahu ya CRC na katika maisha yetu. Nashukuru sana.
Shangilie Bwana Yesu. Piga tu makofi, wamama vigelegele sisikii. Miluzi kwa baba. Shangilie Bwana Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninayo ushuhuda. Praise usipande kwanza. Subiri kwanza na mimi na matendo makuu. Tena na makubwa. Hebu piga makofi kwanza kwa Bwana Yesu. Sasa ile ushuhuda uwe tamu, ningepata mtu atakayekuwa ananihoji. Ile ushuhuda iwe tamu, nitamchagua mtumishi wa Mungu Fabiana, atakuwa ananihoji ili ushuhuda iwe nzuri. Chapie tu Bwana makofi kama unampenda. Haleluya! Simama tu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni matendo na ni mgeuko wa kiungu. Wangapi anajua ni matendo na mgeuko wa kiungu? Bwana Yesu asifiwe. Yes, utakuwa utanihoji ili ushuhuda iweze kupenya na watu waweze kubarikiwa. Utanieleza anaitwa nani na niko G12 ya wapi, ulipitia wapi, Mungu alifanya nini?
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Unaweza kumshangilia zaidi kwa sababu ya mtu anayejitambua. Haleluya. Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu anayejitambua, ameona hawezi kujihoji mwenyewe na kuna mambo makubwa Bwana ameyatenda, lazima kuwe na mtu wa kumuuliza ili ayadadavue. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tuambie unaitwa nani, uko G12 gani, na ni nini changamoto ilikuwa au ni jambo gani ulipitia na Mungu amefanya nini kwenye maisha yako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Moses Lukumai, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Niko G12 ya Salasala, ndo mwenyekiti wa G12 ya Salasala, na namshukuru Mungu.
Amen.
Mwaka 2020 nilipata changamoto ya miguu ya kushoto na niliumwa
Kwa
ndani ya miezi
miezi mingapi changamoto ya miguu ilikusumbua na miguu ilikuwa inakuwaje?
jina la Yesu. Niliumwa ndani ya miezi 6 na nilienda likizo huko Arusha nikiwa naumwa sana, na baba akinipigia simu, mbona au watenda kazi, na niliumwa sana na nilirudi nikiwa naumwa, na nilionyesha baadhi ya watumishi wa Mungu pamoja na baba na mama na watumishi wa Mungu wengine.
Ndio.
Lakini
Ulianza kuumwa miguu ukiwa hapa au ulipata changamoto ukiwa safarini
nikiwa hapa, tukiwa hapa tunaingia mwaka 2020, tulikuwa mwaka wa pambazuko, ndo tunaingia ile mkesha, kabla ile mkesha mguu
wa kuingia mwaka 2020?
ndo mguu kaleta shida.
Okay.
Sasa hii mguu ilikuwa haiumi, lakini inazidi tu
Sawa. Ilikuwa inapata labda kama unaungua au
inapata tu yes, kama tu mtu aliyeungua na moto, na inaendelea tu kuendelea hivyo namna hiyo.
okay.
Baada ya hapo na nikakaa tu kule nyumbani, nikarudi huku Dar es Salaam. Niliporudi huku siku moja mchungaji kiongozi akiwa akifundisha juu ya uponyaji, na alipoita watu mbele na mimi nikatoka.
Ilikuwa ni siku ya ibada au ni siku ya maombi?
Nilikuwa ni siku ya ibada tu, siku ya Jumapili kama hii, akaita watu na mimi nikatoka.
Okay.
Aliponigusa mguu siku hiyo hiyo nilipoenda kule kwenye madarasa nikafungua mguu, nikakuta miguu imekauka kabisa katika jina la Yesu.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Hayo ni matendo makuu ya Bwana. Tuambie ni jambo mpaka leo bado unajisikiaje yani ukiona miguu yako kwa hiyo miezi yote iliyopita, miezi 6 baadaye?
Baada ya hapo tuliingia kwenda kwa ushuhudiaji. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, pamoja na miguu hii iko hivi, lakini nakushuhudia. Lakini baada ya hapo ilicholeta ushangaza kuu ni mguu kukauka pale pale, na sijapata shida yoyote, na mpaka leo ninatembea kumtukuza Mungu kabisa.
Haleluya. Shangilie Bwana Yesu Mungu aliye hai. Haleluya.
Ushuhuda nyingine ambayo namtukuza Mungu katika madhabahu, namtukuza Mungu kwa sababu ya mgeuko wa kiungu.
Ndio.
Kitu ambacho niliandika kwenye kadi yangu ya maombi, niliandika, Mungu umetuweka chini ya mtumishi, naomba wainue watenda kazi watakayekuwa na mzigo wa kubeba jukumu la madhabahu. Na namshukuru Mungu katika hayo maombi ya siku 21, kwa kweli mpaka leo nimeona Mungu ameinua watenda kazi ambayo wamefanyika baraka katika madhabahu ya Mungu.
Amen. Amen. Shangilie Bwana.
Namtukuza Mungu.
Mambo yanapotokea we unaweza ukawa Yamkini haujawahi kuombea hilo jambo, lakini ona kila jambo linalotokea kuna watu wanakaa madhabahuni wanaomba ili ile jambo litokee. Kwa hiyo na wewe usijipendelee ukajiombea tu wewe. Ombea madhabahu ya Mungu, na kile unachokiombea ukikiona kwa macho kinakupa nguvu ya kuendelea mbele. Karibu tena tuambie.
Kitu kingine ambacho Mungu ametenda katika mwaka 2021. Mungu ameniinua kiroho zaidi, na Mungu akaniinua akanikutanisha na watumishi ambayo sikuzani ya kwamba nitakutana nao.
Hallelujah.
Na namshukuru Mungu, siku moja nilikuwa kule Arusha. Mungu kuna siku niliomba ruhusa katikati tu ya miezi zilizopita, kama wiki mbili sikuwa hapa, lakini Mungu nilipofika kule, Mungu akawa akanipa kibali ya kutumika kwenye madhabahu moja ya Kipentekoste. Na namshukuru Mungu, kuna mtoto alikaa miaka 12 akiwa amefungwa na nguvu za giza, lakini achukuliwe Mungu, nilipofundisha nguvu ya Roho Mtakatifu, baadaye nilipoanza kuita watu mbele, yule mtoto akaletwa hapa mbele. Alipoletwa tu kwenye hapo karibu kwenye madhabahu, akalipuka mapepo, na kuanzia siku hiyo mtoto akarudi shule na anaendelea vyema katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Una ushuhuda mwingine mtumishi?
Ndio.
Haya, tuambie Bwana ametenda nini?
Na ushuhuda kama mbili tena. Namshukuru Mungu tena kwa yes, nafupisha.
Tuambie kwa ufupi, ukifupisha kidogo. Karibu. Bwana ametenda nini?
Bwana ametenda kwa mgeuko wa kiungu. Mimi ni mfugaji, napenda sana ufugaji. Na nimejaribu kufuga kwa namna zote, lakini ikawa napitia changamoto. Kwa sababu mimi nikawa nanunua mifugo kama mbuzi, na kuna wakati nafika mbuzi 70, 60, 50, alafu zinapotea, zinakufa, akawa wananikatisha tamaa. Lakini siku moja tukiwa nadhani maombi ya siku 20, sijui ni maombi ya siku 21.
Ya siku 3, ya siku 21 mwezi wa 6 nakumbuka.
Yes. Baba mchungaji akawa amechelewa kutoka huku kwenye ofisi yake na mama. Siku hiyo wakiwa kuna wageni wa madhabahu hii tu walikuwa wanaongea nao. Nikamwambia pale nje, baba, mbona napitia changamoto namna hii? Namtumikia Mungu toa fungu la 10, lakini naona kama changamoto tu. Akaniambia, mwanangu, sitakuombea. Wewe chukua tu maji, nenda pale madhabahuni. Nikachukua na mimi maji kwa imani, nikaombea wale walioko Arusha kule, hebu na nyinyi chukueni maji. Kitu ambacho Mungu ametenda, ilikuwa kila asubuhi akifungua tu zizi wanakuta mbuzi amekufa. Kila asubuhi akifungua. Lakini kuanzia siku hiyo tulipofanya maombi, nikamwambia mwaga ya maji, zungusha kwa damu ya Yesu na kukemea na kuvunja na kualika uwepo wa Mungu kwa ajili ya ulinzi. Kuanzia siku hiyo hakuna kilichoharibika, ni mapacha tu kwenye mifugo yangu.
Haleluya.
Namtukuza Mungu.
Shangilia Bwana. Haleluya.
Kitu kingine ambacho na shuhuda nyingine na pili na mwisho, hapa nilipoona kwa kweli ni neema ya Mungu.
Ndiyo. Amen.
Hata kakaangu Lukumai pale ni ushuhuda, kwa sababu ni ndugu yangu kabisa. Lukumai ni ushuhuda, na ule pale shemeji yangu ni ushuhuda. Nilipokuwa Arusha mpaka sasa ni matendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuambie ulikuwaje na nini ambacho unaona kabisa yani unajisikia kusema na kinaonekana, tuambie.
Ni mimi nilipookoka nilipitia tu changamoto ya maisha, kwa sababu familia ilikuwa ni chini sana, ni watu wale ya chini. Lakini uzuri mimi huwa napenda sana kutafuta, naenda kila Mungu akinisaidia nakimbia kila mkoa au nalima nafanyaje. Lakini cha kushangaza, Mungu aliponileta madhabahu hii, nimeona mabadiliko makubwa katika maisha yangu.
Amen.
Kwanza moja kabisa ambacho jambo nimeona ni Mungu kuniinua kwenye madhabahu. Hiyo ni jambo ambalo namtukuza Mungu na namrudishia heshima.
Hallelujah.
Lakini kitu kingine ambacho namshuhudia Mungu, watumishi wa Mungu, baba na mama, nimepata neema ya kuwa karibu na baba. Siku nyingine tukienda kushuhudia, akinitia moyo, akiniambia, na baba hawezi kukuacha njiani hata kama umeenda kuhubiri Goba naye. Namwambia baba nishushe tu nenda nyumbani. Akasema wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima nikufikishe. Kwa hiyo namtukuza Mungu.
Hallelujah.
Ndani ya hizo ushuhuda nilikuwa nimepata neema kukaa kwenye ndege ya chini.
Uweze kupiga makofi.
Amen. Wale ambao hawajui ndege ya chini unaweza ukaangalia tu hapa kushoto kwako.
Nilikuwa kuna wakati Fred anakuja ananichukua nakaa pale mbele, anasema ha, wewe ndio mwenye ndio bosi. Nasema nashusha tu kioo alafu napungia namna hii.
Haleluya, mshangilie Bwana.
Haleluya. Lakini kingine ambacho nashukuru ni familia ya Simalenga. Kwa kweli nashukuru Mungu kwa ajili ya familia Margaret. Dada yangu, naomba tusimame juu wapungie mkono.
Amen.
Amefanyika baraka kubwa sana. Unaponiona tu ni matendo kwa ajili ya familia hiyo. Nilimwomba Mungu, mimi sina familia, ninayo familia ya CRC ambayo ni baba na watendakazi na watu wengine, lakini Mungu akaniinulia familia kwenye hii madhabahu. Namtukuza Mungu, amekuwa bega na mimi, bega kwa bega. Nikipata shida nikimwambia dada nina shida namna hii, ananisaidia.
Amen.
Namtukuza Mungu kwa ajili ya matendo hayo. Na mwaka huu nimesimama nikiwa peke yangu, lakini
Amen. Haleluya.
naamini matendo.
Wale manabii watakuwa wameelewa huo ni unabii.
Jana
Haleluya.
nimeona familia zikishuhudia na ume zao na nini, lakini katika jina la Yesu, ile neema iliyoko ndani ya baba na neema iliyoko ndani ya mama na madhabahu hii, naamini majira kama haya katika ushuhuda, na mimi nakuwa na ubavu wangu katika jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Yeah! Asante mtumishi wa Mungu.
Pokea kwa jina. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa shuhuda kama hizo lazima upate mtu wa kukuhoji. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu.
Nimesahau kitu kimoja, na baba akafundisha mwaka, ilikuwa ni mwaka mgeuko. Baba alifundisha somo moja, mafanikio.
Kwa ufupi.
Kwa ufupi akafundisha, akalipofundisha akasema kesho katika jina, nimesimama kwenye madhabahu kama mtumishi wa Mungu, ninamwaga material hapa nje. Na mimi nikasema kama baba ametamka hivyo, na mimi kesho naenda kutafuta chumba katika jina la Yesu. Baada ya hapo alipomwaga tu material hapa jioni, na mimi nikamwambia baba tayari nimepata chumba.
Kumbuka kwamba alikuwa anakaa hapa, wale ambao hawajui, tangu amekuja alikuwa anakaa hapa kanisani.
Na nilikuwa sikile, ngoja, mimi nilikuwa nimepewa kule madarasa na wazazi wangu wa kiroho, lakini mtoto anapokuwa anapozidi kukua, mama alikuwa ananiambia mwanangu, kuna wakati nikasema mama gombeza, lakini kumbe alikuwa ananipa akili.
Yes.
Na mtumishi wa Mungu Emakulata pale ananiambia hebu ukiingia leo kwenye chumba hebu kataa. Sasa ananiambia kataa, nikataje chumba ambacho naishi?
Haleluya.
Lakini nikaendelea kukiri namna hiyo na ananiambia oh, unakaja hapo maji na nini sijui nini, sinajua.
Nikataje chumba ya bure? Nakataje chumba ya bure tena iko kanisani?
Nikasema acha na mimi na Mungu, nikaenda pale na niko ndani ya geti katika jina la Yesu.
Lakini Bwana akaleta ufunuo. Amen. Hajapanga tu chumba cha kawaida, lakini anakuambia yuko ndani ya geti.
Sio kawaida.
Haleluya. Shangilia Bwana matendo makuu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni kweli Bwana ametenda. Haleluya. Mimi na familia yangu tutashuhudia wiki ijayo, lakini naomba niseme ile ambalo Bwana amelifanya just instantly sasa hivi, yani leo kwenye ibada ya leo. Haleluya. Kwa sababu amenipa kibali cha kusimama hapa, pengine alitaka nisikae kimya ili ujue yuko Mungu ambaye anatenda hata leo kwenye madhabahu. Haleluya. Nilipata neema ya kupata mtoto mwaka juzi mwezi wa 11. Lakini tangu nilipojifungua huyo mtoto wangu miezi mitatu baadaye nikaanza kupata shida ya uti wa mgongo. Yaani hiyo spinal tail, wale ambao wanajua. Nikawa nasumbuliwa sana, yani nikikaa wakati wa kuinuka, kama kuna mtu amewahi kuexperience, huwa nainuka kwa shida sana, alafu napata maumivu makali ambayo siwezi kukuelezea ukanielewa. Napata maumivu makali sana. Nimekuwa nikiliombea, lakini nimeenda kwa daktari, nimekuwa nikisoma juu ya hiyo shida, na nimekuwa nikiona inavyoendelea kwenda lazima ufanyiwe operation wa hiyo spinal tail. Lakini leo wakati nimekuja kwenye hii madhabahu, wakati naomba kwa ajili ya ibada, Mungu anitumie wakati wa kuongoza ibada, nilihisi nguvu kubwa sana ya Mungu. Na nilipopanda kwenye madhabahu nili experience nguvu ya Mungu ambayo nilitamani kama kila mtu yani experience hiyo nguvu. Na nikamwambia Mungu, Baada ya kushuka kukaa pale kwenye kiti, Mungu katikati ya hii nguvu, kwa sababu hicho ndicho ambacho kinanisumbua sana. Yaani wakati mwanzo nilikuwa nikikaa kwenye kiti ambacho kina sponge napata afadhali. Nikaa kwenye kiti kigumu ndo napata shida, lakini inavyoendelea kwenda popote nitakapokaa yani ninapata shida sana. Lakini leo nikiwa nimekaa pale, tumekaa kwa muda kidogo, nikanyanyuka, nilikuwa natoka nje, nikaona nimenyanyuka tu, yani hata sikufikiria nimenyanyukaje na sikusikia maumivu yoyote. Nikarudi nikakaa tena.
Yes.
Wakati watu wanaendelea kushuhudia, baba akawa amesimama kwa ajili ya watu, yani amesimama akiappreciate huo ushuhuda. Nikasema hebu nisimame, yani nione kama nitapata maumivu. Nikasimama, nikaona nimesimama tu bila kufikiria na sikusikia tena hayo maumivu. Namtukuza Mungu kwa sababu kwangu yani lilikuwa ni jaribu. Nilikuwa napata maumivu makali ambayo siwezi kuelezea ukaelewa maumivu ambayo nilikuwa nayapata. Lakini namtukuza Mungu wa hii madhabahu asubuhi ya leo, katikati ya uwepo wake Bwana ameniponya na naamini ameniponya kabisa. Amen.